Bwana wetu Yesu asifiwe. Wapendwa rafiki zangu, wapenzi wa kipindi kizuri sana cha Neno la Bwana Litaendelea, tunayo furaha tena kuwafahamisha ya kwamba tutaendelea ni mafululizo ya masomo yetu. Mpango wetu ni kumaliza masomo yetu hayo ya somo letu hili maalum sana inayoitwa nguvu ya sadaka. Lakini tulipokuwa tukifundisha na somo hili la nguvu ya sadaka, tulienda mpaka tulipofika kwenye sadaka kuu tatu za Ibrahim. Na baada ya kufundisha juu ya sadaka kuu tatu za Ibrahim, tukafundisha sadaka kuu tatu za mwamini pia. Kama wiki iliyopita nadhani tulizungumza hivyo. Lakini niliona kuna sababu ya kufundisha somo hili la sadaka kuu tatu ya Ibrahim katika vipengele vyote vitatu, sadaka kuu ya mwamini sore, katika vipengele vitatu. Kila kipengele itakuwa somo na tutakuwa tumehitimisha, tutakwenda kwenye masomo mengine. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kipindi hiki. Tunategemea kwamba kwa Roho Mtakatifu utatuhudumia na kutujaza maarifa ya kusudi lako. Neno lako ndilo litakalotunza ulimwengu uwe wa maana na wa fahari na wa faida, lakini bila wewe ulimwengu huu hakuna ambaye atakayefurahia maisha ndani yake. Na kwa sababu hiyo naomba neema ninene neno lako katika jina la Yesu. Amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapenzi wa kipindi hiki kizuri cha Neno la Bwana Litaendelea, nitafundisha juu ya sadaka hii kuu tatu za mwamini. Kwenye sadaka kuu tatu za mwamini leo tunajifunza sadaka ya kwanza ambayo tunasema ni kuitwa katika uzima wa milele, na ni mwito muhimu. Biblia inasema katika waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini sana kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Kwa hiyo ndugu, jitahidini kufanya imara kwenu na uteule, kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hivyo hamtajikwaa. Na wakati nilipokuwa nikifundisha na mapema sana, nilisoma waraka wa Paulo mtume kwa Warumi ule mlango wa 12 na mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Anasema, ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Sasa wito huu ni wa muhimu sana, na wito huu ni kitu pana, lakini ni vizuri kila mmoja kuelewa kwamba ameitwa kutoka kwenye maisha ya dhambi. Ameitwa kutoka kwenye maisha ya dhambi na vifungo vya utumwa wa giza. Kwa hiyo cha kwanza ni kuitikia wito, na pale anapoitikia wito, neno la Mungu linasema, na wasihi mjitoe miili yenu kuwa sadaka. Sisi sote tunajua tabia sadaka. Unapotoa sadaka hautegemei tena kurudi kwenye madhabahu ile uliotoa sadaka, alafu uchukue sadaka ile ikusaidie. Hapana. Unapotoa sadaka unageuza mgongo, unakutana na baraka. Unageuza mgongo, unakutana na baraka ulioombewa kwenye madhabahu. Kwa hivyo kujitoa ni kujitoa, maana yake ni kujitoa sadaka kama anavyosema. Na sasa hatupaswi kuyaishi yale maisha ya kwanza, kwa kuwa maisha yale ya kwanza tumeyakabidhi kwa msalaba, na sisi tunaondoka na maisha mapya na mwenendo mpya. Bwana asifiwe. Na hii ni muhimu, na ni muhimu mno, ni wito wa kujikana. Kujikana. Kuna vitu vingi ambavyo sisi tulizoea kuishi navyo. Maisha ya kwanza ambayo tuliona kama sehemu ya starehe, kama sehemu ya kujiburudisha, wale wa pombe, wale wa wanawake, wale wa kudokoa, vitu ni vingi. Wengine wako ndani ni wachawi, washirikina, walizoea maisha ya ushirikina, ndio waliona kama maisha yanayowasaidia. Yote hayo ukiisha kuwekwa msalabani, hatupaswi kukumbuka maisha haya wala siku moja kuwa sehemu ya maisha haya. Hiyo ndio kujitoa. Katika Injili ya Luka mlango wa 9, Biblia inasema, Injili ya Luka mlango wa 9 na mstari ule wa 23, Biblia inasema hivi: Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Sio siku moja, kila siku ni mfuasi. Katika vitu ambavyo tunapaswa tusisahau, tusipoteze, Na ndio wengi wanashindwa, ni pale ambapo wale ambao tunafikia daraja kama hii ya kuwa askofu, mchungaji, wanapokuwa na vyeo hawajui kama bado wao ni wanafunzi wa Yesu. Wanahitaji kujifunza kila siku kwa Yesu, na kila siku na wao ni waamini. Wakishasahau kwamba wao ni waamini, wanaangukia dhambini. Wakijua kwamba wao wanakabiliwa na kanuni zile zile za muamini, ndio kanuni za maisha yetu sisi. Hapo sisi tunafaulu kwa sababu tunajua hilo. Tukiacha hilo, wengi wamerudi nyuma, wameangukia maisha ya dhambi kwa kuwa wanasahau. Wanabaki na kitu kimoja, wanalinda cheo, wanalinda na madaraka ya kanisa. Hawa hawawezi kudumu katika imani, kwa sababu ukibaki na heshima ya kuwa askofu, mchungaji, mwinjilisti na kuwa mzee wa kanisa mwenye heshima, ukabaki na hiyo, ukasahau kama wewe ni mwamini, imani ile ile, ana maisha yale yale anayoishi mwamini, maisha yale yale anaishi yule mwingine, ndio maisha yako ya kila siku. Anasema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, anifuate kila siku, awe mfuasi wa Yesu. Kila siku awe mwamini, kila siku awe mfuasi na aishi maisha ya maadili. Huku ni kuitikia wito wa uzima milele. Na wito huu ni wa muhimu sana, kwa sababu wito huu ni wito wa kwenda kuishi na Mungu milele. Hatuwezi kuishi na Mungu mbinguni tukashindwa, ile hali tumeshindwa kuishi na Mungu hapa duniani. Wale wote ambao wana shauku ya kuishi na Mungu mbinguni waanze kuishi na Mungu hapa. Haiwezekani hapa tuwe wazinzi, hapa tuishi maisha ya kichawi, kishirikina, maisha yale na yale, alafu ukasema tunaenda mbinguni. Msiwadanganye watu na msidanganyike ninyi waamini, kwa sababu kama hujachagua kuishi na Mungu leo, alafu ukasema siku moja nitakuwa na Bwana mbinguni, ndugu zangu, nataka niwaambie udanganyifu ni mwingi. Kuna ile ibada ya kuwaombea wafu kama namna ya kujithibitisha kwamba mimi naombewa nitapata nafasi ya kuingia mbinguni. Hizo ni matengenezo ya taratibu za kidini. Biblia ndio kitabu pekee kinachotafsiri ukweli wa maisha ya kanisa na Mkristo. Hilo halipo ya kwamba ukifa utapata maombezi, hilo halipo kibiblia. Padri acha kufanya hivyo, askofu acha kufanya hivyo, mtume na nabii acha kufanya hivyo, hata shehe acha kufanya hivyo. Kwa kufanya hivyo unaongeza hukumu juu ya nafsi yako, kwa sababu umejifunza uongo ukaukubali wewe, unawalisha watu uongo kwamba wafu wanahitaji msaada walio hai, wawaombee ili wafu wapate msamaha, wapate nafasi ya kuingia kwenye. Hapana, Biblia inasema mtu amehesabiwa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Hukumu. Huwezi kumwamini Mungu afanye mabadiliko juu ya maamuzi aliyofanya mtu. Maamuzi unayo leo, maamuzi ninayo leo, kuachana na hayo ama kufungamana na hayo. Nikiachana na hayo natembea na Bwana, nikifungamana na hayo atanizuia na Bwana, maana siwezi kunywa pombe alafu na Bwana, alafu unabatizwa na pombe sio dhambi, kulewa ni dhambi. Huo ni upuuzi na nimefundishwa mafu. Nani amekuambia kwamba pombe na ulevi vinatengana? Vinatengana wapi? Pana ulevi uko ndani ya pombe. Kila anayekunywa ni mlevi. Na sasa unaposema kwamba ulevi ila unatakiwa unywe tu kiasi usilewe, pombe haina namna ya kutokulewa. Hakuna namna ya kutokulewa. Kila anayekunywa ni mlevi, hawezi kuwa mfuasi wa Yesu. Yesu Kristo hajawahi kunywa pombe, hajawahi kulewa. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, mjazwe Roho. Ndani ya mvinyo kuna uchafu, kuna ufisadi. Wote wanaopenda kunywa pombe ndio watu ambao wakisha kulewa kwenye mabaa, hasa wale wenye hela, wanatumia zaidi ya mke mmoja. Pombe pia huchochea uasherati. Kwa hivyo hivi vitu ni vitu vya kujidanganya. Kama mtu anataka kumfuata Yesu afanye uamuzi katika kumweka Mungu juu ya vitu vyote. Hesabu mali au vipawa kuwa ni zawadi tu itokayo kwa Mungu. Kama ukifika mahali ukafaulu ukasema kila kitu nilicho nacho naweza kuacha, maana ni zawadi inayotoka kwa Mungu, hapo wewe umefaulu. Hapo wewe utakuwa mtu muhimu na mwenye nguvu. Mungu ndiye aliyefanya vitu hivi vikawepo na akavitoa kwetu kama zawadi. Haviwezi kuwa na nguvu au kuwa vikuu au kuwa na uwezo au vikawa na value, vikawa vya thamani kuliko Mungu. Hiyo ni kosa. Wote wanaofanya ufuasi maamuzi katika hii sadaka ya kwanza ya wito wetu, hili walitambue kwamba nimeitwa na Mungu, kila kitu nilicho nacho ni zawadi na hakiwezi kuwa kuu kuliko Mungu. Vitu hivi ni vitu Mungu amevifanya kwa ajili yangu, amenipatia. Kwa hiyo Mungu akitaka nitampa. Maana maisha yangu yenyewe, kama mtu akimpa Mungu maisha yake, hawezi kushindwa kumpa Mungu mali. Kila mtu ambaye ametoa maisha yake kwa Mungu Hawezi kushindwa kutoa vitu vingine. Ndio maana kuna watu wanatufundisha kama kina Ibrahim na wengine, watu waliotoa kila Mungu alichokihitaji hata kiasi cha watoto. Katika kitabu cha Samuel, katika kitabu cha Samuel wa kwanza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza na ule mlango wa pili mstari wa 7 anasema, Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana. Amen. Mimi nataka niseme kwamba vitu vyote vieleweke kwamba vinatoka kwake, na anaweza akakuondolea na anaweza akakupa. Akili yako ikifika mahali pa kuelewa vitu hivi, havitakusumbua wewe, vipate kuwa na nguvu. Maana wengine wanashindwa kufuasi kwa sababu ya kuabudu mali. Na Biblia inasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Hii sio kwamba ni kwamba kuwa na mali ni dhambi, ni kule kwa mtumwa wa ile mali kuliko kuwa mtumwa wa Mungu. Kuna baadhi ya watu katika Biblia wanatufundisha namna walivyoendesha ufuasi. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza na ule mlango wa 19, Biblia inasema mstari wa 19 pia Biblia inasema hivi hadi 21. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyokuwa akilima, mwenye njozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile kundi la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akaacha ng'ombe akamfuata mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akaacha kumfuata, akatwaa ile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zote, nyama zao kwa miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Huu ni ufuasi mgumu. Kama kuna kitu ambacho sasa kitabaki kinatuonyesha ukweli, huu ni ufuasi mgumu. Maana huyu anapata wito wa Mungu. Mungu anapanga kumchukua Eliya. Alikuwa nabii mkubwa sana katika Yuda na katika Israel, katika mataifa yale yote mawili, Yuda na Israel. Lakini anataka kwenda na Mungu mbinguni. Anamwambia amwandae mtu wa mahali pake ni Elisha. Huyu anaitwa kumfuata Mungu. Fikiri hiki ni tendo la namna gani? Tajiri ambaye ng'ombe zake za kulima ni njozi 12. Zile njozi 12 ambazo zilikuwa zinalima za ng'ombe, alipomwita alienda naye, akarudi, akaona kwamba sasa hawezi kuacha, akaenda akatokosa, pika, chemsha, akawapa watu nyama, akamfuata Eliya kumtumikia. Hiyo ni kiwango cha Mungu kuwa yuko juu ya vitu vyote. Imani yetu ikiwa na nguvu juu ya mali kuliko Mungu, hatuwezi kumfuata Mungu, hatuwezi. Maana hivi vitatusumbua sana. Na hivi na tunapokuwa tumwa hivi navyo vina vishawishi vya kutuingiza katika makosa mengi. Lazima ufanye mageuzi ya ndani ili usimame pamoja na Mungu. Katika kitabu cha Efeso, kitabu cha Waefeso ule mlango wa 5 mstari wa 3, 5 mstari wa 3 anasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo yapendezi, bali afadhali kushukuru. Wale waliotii sauti ya Mungu wakaitikia mwito, ni rahisi kutembea na Mungu kwa sababu vitu vyote wamevikusanya wakavifanyia mahesabu, haviwezi kulinganishwa na Mungu. Mungu akabaki juu. Hawa wamejitoa kwa Mungu, hawawezi kushindwa na kitu chochote. Na tunachotaka ni kuitikia wito na kufanyika wenyewe kuwa sadaka bila kuangalia, kama tulivyoanza na Warumi 12, kujitoa wenyewe kuwa sadaka. Nimesema mapema, hakuna mtu anayetoa sadaka alafu akafikiri atarudi kuichukua ile sadaka. Pana, akitoa anasubiri baraka. Tunapojitoa kwa Mungu, tunangoja matendo ya Bwana kwenye maisha yetu kabisa, usiku na mchana. Kitabu cha Yohana Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa 12 anasema, mstari wa 12 anasema hivi: basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Wale waliomfuata aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Tena katika Rumi 8:16, Rumi 8 na mstari wa 16 anasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Hii ni kiwango cha kufanyika kwa watoto wa Mungu, na hakuna mtoto ambaye kwa baba yake ana nafasi ya kujitenga. Tukifika kiwango cha kuwa wana, ni rahisi sisi kuitikia kila kitu kimpendezacho Mungu kwenye maisha yetu ya kila wakati. Hali hii ya watoto hufanyika watoto wa Mungu ndiyo itakayotupa nafasi ya kuishi kwa ajili yake, kwa ajili yake. Wale wote walioitikia wito wataishi kwa ajili ya Mungu. Nilitaka leo niseme maneno machache hivi. Kuitikia wito huu ni kila kitu katika imani yako ya kuitikia mwito. Mungu hufurahi, maana hutupokea kifuani mwake kama wana. Na tena utaona Mungu kila kitu alichosema na Ibrahim aliweka ahadi. Anamwambia toka, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Atoka. Wakati anapomwambia atahiriwe kwenye ule wito, kuna ile sadaka ya pili, katika hii sadaka ya kwanza, katika sadaka ya pili anamwambia atahiriwe kwenye zile sadaka kuu za Ibrahim. Hii ni sadaka ya mwamini. Anamwambia nitafanya agano na wewe. Hakuna sadaka ambayo sauti ya Mungu haipo. Watu wote ambao wanapokea mafundisho haya wajiandae kumsikia Mungu akisema nao, na kila hatua wanayokanyaga watamwona Mungu. Mungu ni Mungu akubariki, ni Mungu akuinua watu wake. Hafurahi kuona kwamba anatengeneza taifa fulani dhaifu lisilo na mwelekeo wa kimungu. Furaha ya Mungu ni kutuinua. Sasa mtu kama anakuita, anajali amekuitia nini? Je, Mungu baba yetu anatuita tu kama hajielewi? La hacha, wapenzi, na wasii sana. Najua wengi mnapenda dini kama kitu cha kuwasindikiza kwenye maziko, lakini nawaonya, acheni hivyo. Kila mwenye nia ya kwenda mbinguni siku moja kuishi na Mungu aitwe ameitwa, ajue ameitwa kwa ajili ya kurithi uzima milele, na lazima atii wito huu, awe amejitoa sadaka kwa Mungu. Ndio sadaka namba 2. Nitarudi nifundishe siku nyingine juu ya sadaka kuu ya pili ya mwamini. Utaona kila hatua nitakayokufundisha, nguvu ya sadaka na baraka zitokanazo na sadaka. Mungu awabariki katika haya machache, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Na tuombe. Na kushukuru Mungu Baba yetu kutupa nguvu na neema ya kukufuata vema. Bariki wote waliopokea maneno haya katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen.